Leo nimempokea Bi Hadija mzee ambaye ana jengo lake Kariakoo au kiwanja chake Kariakoo, mtaa wa Likoma. Nimemsikiliza, lakini pia tumemwandikia wito wa kuja mmiliki ambaye amejenga leo jengo au mbia mwenzie, ili na yeye tupate nafasi ya kusikiliza kuona. Leo nimefarijika kwa maana nimepata nafasi ya kujua hoja za bibi ni nini, na bibi anachokitaka ni nini, na bibi alichokuwa anakitamani na hakijafikiwa ni nini. Hivyo niendelee kutoa wito kwa wamiliki wengine ambao wameingia mikataba na wafanyabiashara au wazawa wa Kariakoo kuhakikisha wanaenda kusimamia haki na kusimamia mikataba ambayo wameingia. Lakini pia na warithi ambao wako Kariakoo, ni kipindi kizuri cha kusimamia haki za warithi wengine wote katika maeneo yao. Unaona kama hapa tunaye Bibi Hadija, ana umri mkubwa zaidi ya miaka 90, lakini ana watoto ambaye watoto wote hawa karibia watoto 8 wote wanamtegemea Bi nani? Bi Hadija. Sasa hivyo ni vizuri na sisi watoto pia kwenda kuangalia wazazi wetu wanapokuwa wanaingia mikataba yoyote, ni vizuri na watoto wakapate nafasi ya kujielimisha na kujua mikataba ile ambayo wazazi wetu wanakuwa wameingia, ili baada ya miaka kadhaa na wao watoto wasije wakaonekana kama ndio nao wanashtuka kuona baada ya miaka kadhaa mikataba inakuwa mipya. Hivyo serikali tutaenda kuona namna gani tunamsaidia Bibi Hadija kuona hiyo haki yake na haya mambo ambayo ameyasema anaweza kuyapata.
Je, mwekezaji yuko tayari kuja kukutana pamoja na Bi Hadija pamoja?
Serikali huwa haishindwi kitu, na hiyo nikukwambie tu kama mwandishi we kwamba serikali haijawahi kushindwa kitu na serikali haijawahi kumwalika mtu akakataa kuja. Mara nyingi nashukuru kwamba watu tukiwaalika huwa wanakuja. Cha kwanza ni namna ya utaratibu wa kumsikiliza mlalamikaji anacholalamika ni nini, lakini cha pili kusikiliza upande wa pili na kujua hoja za upande wa kwanza namna gani zinaweza zikasaidiwa kuona namna gani ya kutekeleza. Ndio maana ukija siku kama hii ya leo ya Jumatano ni siku ya watu wanaotaka minada, migogoro ya ardhi, migogoro ya kifamilia, ndio siku kama leo. Na ndio maana unakuta ofisi ya mkuu wa wilaya siku kama leo imejaa, ni migogoro ya namna hiyo. Na ofisi za serikali tuko kwa ajili ya kusaidia watu.
Bibi Hadija Isiaka, nimekuja kwa mkuu wa wilaya anisaidie kwa swala langu hili lilokuwa nalo.
Inasikika.
Masikitiko yangu ndo haya ya kupunjwa, ya kunyanyaswa na kupuuziwa na kupunjwa. Naomba anisaidie niongeze. Wanangu wanahangaika, hana biashara, hana fremu, hauna nini, fremu zote anazo yeye. Huko chini sijui kuna mastoo yeye, kila kitu yeye, mimi nahangaika. Isitoshe nadaiwa na watu, alikuja kutuvamia, alikuja kuvunja nyumba, ameleta fanya fujo uone. Watu wametoa vitu vyao, wanadai mafriji yamepotea, yameibiwa, ma TV, mpaka leo nadaiwa. Wananiambia wewe si umepewa unapangisha pale kidogo. Namwambia mimi mwenyewe hainitoshi, nitakupeni nini nyinyi? Sina cha kukupeni. Yeye mwenyewe si anapangisha kila kitu. Kamwambie mwenyewe atulipe. Na mimi kweli naogopa deni kabla sijafa. Nataka hiyo deni lipwe.
Na
Naomba wakubwa mnisaidie kwa kijana mwenzangu ana hela, mwenzangu ana watu namsaidia, mwenzangu mwanamume na mimi mwanamke, wanangu wanahangaika hawana pa kukaa wala hawana pa kufanyia biashara.
Shilingi ngapi deni ambalo unadaiwa?
Naomba jamani, serikali msaidie. Serikali ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan nisaidie tu wake.
Unataka mkuu wa wilaya DC akusaidie nini? Unataka mkuu wa wilaya akusaidie nini?
Anisaidie huyu jamani, niongeze. Aniongeze na mimi sehemu nani duka, maduka, niongeze sehemu ya kukaa, niweke pesa hii ataweka nani? Ataweka nani nini inaitwaje?
Lift.
Lift. Mbona hajaweka? Mbona kuna nishinda kukaa? Kama hivi naumwa wanangu wataweza kunibeba kutoka roshani ya 6 au ya 5 mpaka hivi kunipeleka hospitali. Naumwa. Mwanangu tafutie usafiri hataki. Mwanangu sijui nikatie bima, bima imenishinda, bima kukata. Nimekata kiasi changu mwaka huu imenishinda. Wameongeza zaidi na zaidi, hela sina. Nimekwenda kutaka msamaha, wakaniambia kutaka msamaha upite ngazi hadi ngazi. Na kweli nimepita ngazi hadi ngazi, lakini anakwenda kule mara dawa hamna, mara vipimo umeme hamna. Sasa sijui ananirusha au vipi. Nasikitika, kwa na hela ningeongeza hiyo bima nikakata. Yeye nimemwambia yote hapa. Niongeze kakate bima.
Uliongea naye?
Na ukate bima kakataa, nipe usafiri kakataa. Kwa hiyo naomba jamani, serikali unisaidie, naomba kwa mkubwa wa wilaya Naomba nisaidie kwa swala hili, kwa huyu kijana mgumu mwenzangu, kafaidika yeye, kapata yeye, kama mwenyeji yeye Kariakoo, wenye sisi ndio wenyewe wa Kariakoo, wazaliwa pale kutoka wazazi wangu mpaka mimi mwenyewe. Leo nakwenda huko polini,
Ulikuwa hapo hapo? Uko wapi sasa hizi?
niko Mkuranga. Sio mwanasheria yake aliponipa hiyo pasheni, nikamwambiaje unaniweka juu, mimi naweza kupanda? Yeye mwenyewe akajibu posti, nitaweka lifti. Lifti iko wapi? Akanambia kama huwezi kupanda sikakae shamba. Na kweli sasa hivi nakaa shamba, mji umenishinda. Wanangu watanipangia chumba, wanaye wanapanga. Na watu nakaa nao wananisaidia, wataka kulipwa, mwenyewe nataka kula. Siku hazikawi, siku mitatu utakuta mwezi umeisha, bibi unadaiwa kodi ya miezi mitatu, bibi toa. Basi nimetokomea. Alisema mwanasheria yake ukae shamba, na kweli nimekaa shamba. Yeye wa mjini, kwa mjini kuna ndevu tu. Pima kitambaa mita 5, pima kitambaa mita 2, pima anatia hela ndani. Mimi niko kule. Hata ya hospitali inashinda.